Nasikia wale majamaa wanataka kufanya maandamano. Mimi nataka niwaambie mapema na mchana. Walifanya maandamano Ijumaa, Wakenya 6 wakapoteza maisha yao. Mnataka maandamano ingine ifanyike tena kesho ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao? No, it will not happen. Hiyo tuwachane naye, please.
As usual, I will advise the government to buy more tear gas. I know they want to waste money on the tear gas section. Buy more tear gas.
Mambo ya maandamano, Raila Odinga na timu yako yote na akina Martha Karua, mnaonanga wa maandamano wanakaanga hivi. This time round, na niliambia nyinyi naibu wa rais, saa zingine nyinyi muende siku moja, muende safari nyinyi, wewe enda safari Rigathi na William Ruto muende safari, na useme tu engineer shikilia hii kitu siku 3, alafu uone ile maneno itakuwa kwa hii Kenya.
Hii ni wakati wa kufagia nyumba iko chafu. Tufagie, Zakayo ashuke, nchi yetu irudi kwa mikono yetu.
Nitanyorosha hao watu kwa sababu mtu mmoja hawezi kuja kusumbua nchi mzima kila siku maandamano. Kuanzia nikiwa mtoto mdogo maandamano.
Hii mpango ya kubadilisha Kenya ndio inasumbua watu wengine sana. Hawa majamaa wa maandamano wamekasirika na mimi, ati mimi nataka nichukue vijana wengi waende kazini, watakosa watu ya kufanya maandamano na kutupa mawe. Kwani kuna kijana amezaliwa Kenya hii kufanya maandamano na kutupa mawe?
Hakuna mtu Kenya hii ambaye yuko juu ya sheria. Lakini hata Bwana Ruto wenyewe ajue ya kwamba yeye vile vile sio juu ya sheria. Anatisha watu kusema ngoja ngoja mtaona.
You are not above the law.
Na mimi nataka nimwambie huyu bwana, kama ni maandamano tutakutana.
There is no other option left. We must fight. We are going to fight everywhere and anywhere until the Finance Act is repealed.
Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele mambo ya handshake hakuna.
Nimkalie ngumu? Mnasema nimkalie ngumu? Bas, hiyo ni amri. Mnajua sasa nyinyi ndio mmeniajiri. Nimkalie ngumu awache kuharibu mali. Huwezi kuja kuwaambia ati uko na plani ya kuzunguka jikoni hapa ambayo haiwezi kuunda serikali ya mtu yeyote ati watu wakufuate. Kwani wanakufuata kwani wewe ni mrembo?
Haribika ni nini? Kwani niko nchi nyingine?
Na mimi hakuna pahali wanaweza kunipeleka. And if they want to know who we are, waulize Uhuru Kenyatta, anatujua vizuri.
Acha wapige mdomo. Hiyo ni dunia. Sisi tunaendelea na yetu.
Kila Mkenya tujipange, tuende kazini. Kila mtu na hasoli yake. Ile ingine tunapanga ili tuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele.